Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika msururu wa kipindi chetu hichi cha kuwajua wanavyuoni wetu na kuwatambulisha kwa wasikilizaji wetu, vijana wetu wanaosoma wapate hima na wao kesho wachague njia ambazo walizozipitia wao. Na katika sehemu ya pili hii si mwingine bali ni Sheikh Daktur. Abdallah Khatib. Tuko naye hapa katika ofisi maktaba Jumuiyat al-Quran wa Sunna fi Sharqi Afrika, QSS of East Africa. Karibuni Sheikh Abdullah, tafadhal.
Tukiendelea pale Riyadh, kwa hakika tulikuwa na watu mimi katika Riyadh nilikuwa na Sheikh Hamad. Sheikh Hamad alikuwa Iraq, Sheikh Hamad Muhammad Qasim, lakini kulikuwa na wakati ule wa zita za Iraqi na Irani na nini.
Hamad Kasim,
Sasa yeye akaja akabadilisha, akaja akasoma kwetu. Yeye alikuwa akisoma mambo ya physics katika Kulliyatul Ulum, lakini akabadilisha akawa Kulliyatul Tarbiya, lakini qismu alfizia pia alikuwa akisoma pale. Sasa yeye na mimi na watu wengine na Abu Hamza kule kwao kule Jamiatul Imam Muhammad bin Saud kulikuwa wana mipango ya halaka, yani kama Wakenya huwa wana halaka kila mwezi, kila wiki. Sasa sisi tukaungana na wao, ikawa sisi huenda kwao kule. Sasa ile ni halaka mzuri ya mambo ya dawa ya kuzungumza na wao. Kwa hakika tukija na kina Abu Hamza ndo yeye, kulikuwa na mwingine akiitwa Sefu Fundi pale, kuna Suleiman Skanda, kulikuwa na Kale Saleh, kuna hawa watu wa Kenya walikuweko Jamiatul Imam pamoja na Sheikh Abu Hamza, na wao walikuwa wakifanya, na saa ingine tukialika wakija Jamiatul Imam Muhammad, wakija Jamiatul Malik Saud.
Sheikh Alamudi alikuweko hapo katika
Sasa Al-Amudi Bawazir alikuweko. Al-Amudi upi?
huu baba Abdul Sattar.
Naam, Sheikh Al-Amudi alikuweko. Sheikh Al-Amudi Ahmad Al-Amudi, naam, alikuweko. Na kwa hakika ni mtu ukikaa naye wewe utafurahi tu yeye, maanake ni mtu ana hadithi nyingi, ana nini. Yeye alikuweko, na kulikuwa na mwingine akiitwa Bawazir. Babake alikuwa ni Bawazir hapa, alikuwa ni katika broadcasting hapa katika idhaa ya Pwani zamani. Sasa yeye pia alikuweko kule. Alikuwa ni grupu ya Jamiatul Imam Muhammad bin Saud. Sasa mimi nilipoeleza, nimeeleza habari namna gani mimi nilikwenda Malaysia. Nilikwenda Malaysia pale, nikaenda na family yangu, na mimi nilioa baada ya kumaliza magister kwa hakika. Nikaenda kule, nimekaa kuanzia mwaka wa 1984 mwishoni pale kwa Malaysia. Nikiondoka mpaka 95 yani kwa hakika pale. Nilikuja kadhi kidogo, kisha nikaenda tena kwa mambo mengine, kulikuwa na vitu nazifuatia kwenye university yangu ile niliochukua PhD. Basi nikaenda kisha karudi yani tena mara pili hapa. Naam. Na nilipata experience kubwa pale. Mwanzo kitu cha kwanza mimi nilipokwenda Malaysia kule masomo nimekuta ile Islamic Studies wasomesha kwa lugha ya Kiingereza. Mimi masomo yangu yote nimesoma kwa lugha ya Kiarabu. Lakini katika ile fomu niliyoandika kwao kwa kuomba kazi, waliandika the language that waweza kutumia. Nikasema Kiswahili na Kiarabu na Kiingereza. Lakini sikutuma document yoyote ambayo kwamba kuonesha mimi naweza kuzungumza kwa lakini ikawa ni namna hiyo. Alhamdulillah, na kwa sababu ile knowledge nilikuwa nayo, ikanisaidia sana ile kunipa experience kusomesha kwa lugha ya Kiingereza kwa hakika kwa muda mrefu. Maanake tulikaa pale miaka mitano pale mpaka 1990 ilikuwa masomo usomeshwa ni kwa Kiingereza tu pale. Hata baadhi ya Waarabu wakija kutembelea wakistaajabu kwa Islamic Studies kwa nini nasomeshwa kwa Kiingereza, someshwa kwa Kiarabu. Lakini baadaye maanake pale kulikuwa na Center for Fundamental Knowledge. It was Center for Fundamental Knowledge, yani KFC kwa lugha ya Kimalay. Ilikuwa ndio ni kama ni center ya university mzima. Maanake masomo ambayo kwamba kuna ile mambo Islamization of knowledge. Sasa Islamization of knowledge ilikuwa moja katika mipango yake, ilikuwa watu wote regardless ya ile takhasusi zao Watakuwa masomo ya Kiislamu, introduction to Islam, introduction to Islamic studies, introduction to Quran, introduction to Hadith. Sasa zile zilikuwa zikitoa, yani sisi ilikuwa ndio tukifanya kazi zile, maanake ni service courses zile. Lakini mwaka wa 90 tuliunda takhasus ya undergraduate program ya Islamic Studies, lakini wao walikuwa wakiita heritage, yani ilikuwa ni Department of Heritage and Islamic Studies and Social Sciences, na ilikuwa ni heritage, wakusudia Islamic heritage, yani hizi hadithi nini Islamic heritage. Na wakati huo tukawa tuna wanafunzi wetu sasa, wanafunzi wetu tunawasomesha pale, ambapo kwamba sasa pale ndio katika ile nidhamu ya ile ikawekwa kwa kuwa mtu yote anaosoma kwenye hii faculty hii 60% itakuwa ni Arabic na 40% ilikuwa ni kwa Kiingereza. Sasa mimi pale peke yangu ambapo kwamba na walikuwa nikisomesha huku na huku, kisomesha kwa Kiarabu, kisomesha kwa Kiingereza. Manake wengine walokuja Waarabu ima anasomesha Kiarabu au asomesha Kiingereza. Manake wengi pale waliosomesha Kiingereza ni watu walisoma, pengine wamesoma Britain au wapi, wamechukua PhD na nini na mpamu. Tulikuwa na mtu pale akiitwa Profesa Kamal, amekufa juzi, nimepata habari zake, amekufa juzi maskini. Ni alikuwa ndiye mkubwa wa ile faculty yetu. Na nilikuwa motivated naye sana, ni mtu was very hard. Na yeye alikuwa kwa Amerika nafikiri, lakini baadaye alikuwa ndio vice chancellor baada ya Muhammad, baada ya huyu, maanake kulikuwa na vice chancellor. Mimi nilipokwenda alikuwa ni Muhammad Abdul Rauf, kisha akawa mwingine Msaudi akiitwa nimsahau jina lake, amekufa pia si kitambo pale pale Malaysia. Kisha yeye ndio alikuwa ni vice chancellor huyo. Na Muhammad Kamal Hassan alikuwa na bidii, sio tu bidii, na alikuwa na bidii ya akhlaqi pia. Kwa hakika ilikuwa ni kitu muhimu. Sisi tulikuwa na kambi za mwanafunzi lazima apitie kambi 8 kabla ya kumaliza university. Yaani kila semester lazima uende kambi ambapo kwamba huwa ni siku 3, 4, 5 namna ile. Na zile kambi zikiitwa ibada camp. Ibada camp. Kazi kitu tunaofanya kule ni kusoma Qur'ani, kuswali tahajjud kwa pamoja, ilikuwa ni activity. Na sisi ile department yetu ndio, kwa sababu yeye ndiye fikra yake, sasa sisi ndio tulikuwa tukiimplement ile program, yani ile na sasa mimi pengine ikiwa kambi naweza kuwa ndio mimi camp director, pengine naweza kuchaguliwa. Mimi kuwa camp director mara kadhaa, na saa nyingine huhudhuria tu, maanake wanafunzi na sisi walimu watu wako pamoja. Na mambo mengine ni kulikuwa na social service program pale katika hiyo kambi ambao nilikuwa nimeona ilikuwa ni mzuri, maanake tulikwenda kwenye kijiji, katika kijiji pale kama kuna kitu chochote cha taka kufanywa msaada sisi hufanya, hata kama ni kufagia, pengine msikiti si msafi, tuangie twatoa manini, twasafisha, twa nini. Sasa wale wana vijiji tulikuwa tuna kama watupenda, yani pale pale tunapokwenda. Na hiyo kwa hakika ilikuwa ni program. Ilikuwa wale wasokuwa Waislamu walikuwa, yani maanake wako wasokuwa Waislamu ingawa namba, lakini wasokuwa Waislamu walikuwa they were exempted na his program, maanake wakiitwa ibada camp. Lakini ibada camp ile ilikuwa ile wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, in the sense ile ibada in a wider sense, yani kwa kuwa kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sasa pale mimi nafikiri tulikuwa na zitu tukisoma, nafikiri sijui, nafikiri huyu Profesa Kamal alikuwa ameathirika pengine kule alipokuwa Amerika, his activities na nini. Sasa tulikuwa hizi maathurati za Hasan al-Banna zilikuwa zikisomwa pale, kwa sababu nafikiri ndio alikuwa nazo alizitukua pale, na ambao maathurati hazina matatizo, ni maathurati yani maathurati yani ni ilikuwa kitu kwa namna hiyo. Na sasa hiyo mimi nafikiri ilikuwa ni part ambayo kwamba niliona ilikuwa mzuri, na wanafunzi wote lazima wahudhurie kwenye hiyo kwenye Hao wasiokuwa Waislamu wana exemption, lakini wanapewa kitu badala, yani activities wafanye, na hiyo ni kitu ambayo kwamba bila kupita huwezi kugraduate, yani without hizo kambi zote hizo kuhudhuria wewe na kuparticipate na zile kambi zenyewe. Kuna kitu kimoja walitufundisha kwa hakika, ni kufundishwa sisi kumanage vitu kama zile, na pia wale wanafunzi, maanake kila kambi huwa kuna kama serikali ya wanafunzi, manager, kuna managers, sijui kuna mtu wa catering, kuna mtu wa kadhaa
Nafikiri ni kama National Youth Service hivi.
kama namna hiyo ambao wafanya, na wale wanafunzi wafanya kila kitu, lakini ikija mwisho sisi kama mimi ni camp director nabidi ku approve, kisha pesa zatolewa, na maanake kuna pesa zimewekwa kwa kitu kama hiko. Na nafikiri mambo mengine ni kuhudhuria workshops ni sana kule ilikuwa, na in service zilikuwa ni nyingi. Mimi nafikiri ilikuwa ni nyingi, na mimi nilishiriki katika vitu vingi pale katika mambo review ya zile courses. Mimi nilikuwa ni mmoja katika hizi masomo ya hadithi na tafsiri, nilikuwa ni kama ni chairman wa ile ya grupu ya walimu ambao kwamba wasomesha masomo kama haya, na kwa hakika zilikuwa ni kitu kizuri ambao kwamba ilitusaidia sana katika kubuild personality, yani kwa hakika. Mimi nikiwa kwa Malaysia niliwahi kwenda Hong Kong, mimi niliitwa kwa mahitaji zile seminar. Ilikuwa ni seminar, ni mimi tu yani, kwa hakika ni kuna nafikiri kuna jamaa kutoka Hong Kong walisoma, nafikiri walipokwenda kule, nafikiri ule mmoja, nafikiri wakazungumza wakanialika mimi, na pia nilikuwa ni point mzuri ambayo mimi kwenda nimeona hali ya Waislamu ilivyo kule, na ambao maanake saa ingine unaulizwa masuala ambayo kwamba kwa nini Uislamu kwa mfano hairuhusu wasichana, pengine huja kuuliza masuala kwa nini Uislamu hauruhusu kwenda mtu kwenda bichi au kwenda kuoga au boy pranda au ni na hijabu yao pale Hong Kong imekuta iko pale kabla ya haijarudi kwa, nafikiri ilikuwa imesharudi kwa China, walikuwa bado Waingereza ndio wako, mnisahau.
Au kwa nini lazima kuvaa hijabu?
Lakini nimekuta, lakini they were very hard working, nimewakuta kila mmoja. Sasa Malaysia nafikiri miaka yote hiyo nimekuwa namna hiyo na nimeshughulika, mimi nimewahi kusomesha hata kwenye masters kule, walinipa kusomesha pamoja na kuwa kabla sijapata PhD, kwa sababu waliona huyu ndio anaweza, yani maanake ni kuna textual studies. Textual study ni mpaka uwe na ground kufahamu ile Arabic ile yenyewe, ili uambie wafahamu kama Fathul Bari kama nini namna ile. Sasa mimi nahisi nilipata experience, kisha baadaye nikaja hapa Kenya, kaka kidogo hapa, kisha nikajikuta mimi niko Kulliyatu Dirasat Alislamia. Sheikh Siraji ndo alionitaka, maana sikuomba mimi pale, na nilipoingia kitu kikubwa, na nilikuwa sitaki idara, mimi niliwaambia sitaki idara, Sheikh Siraji akakubali. Lakini baadaye nikajikuta najiingiza kwenye idara kwa sababu ilikuwa kwa hitaji wa mtu wa kusimamia mambo ya mitihani, wakanichagua mimi. Mimi nikamwambia Sheikh Siraji, nilikwambia mimi sitaki mambo ya management ya kitu chochote, mimi mwalimu tu, nataka niwe mwalimu tu. Lakini kanambia sasa ukitofanya wewe sasa kila mmoja akikataa sasa, kwa ufupi, kisha nikakubali. Mimi ni mtu mororo kukataa kitu kisha, lakini sipendi mtu awe hunifanyia ilhah yani. Nikakubali. Kisha mwisho kulikuwa na Msudani alikuwa amekuja na kwetu, alikuwa ndiye naibul mudir likulia. Mimi nilipo, for your information, mimi nilipokwenda Malaysia, ile kulia ile jamia Islamia fi Malaysia ilikuwa bado haijatoa graduate. Sasa mimi nahesabia ni one of the pioneers of that particular university.
Oh, mashallah.
Ilikuwa ni katika in the second year, iko kwenye second year ile jamia yote ile. Kulikuwa na faculty tatu tu, faculty of Sharia and Law, Business of Administration Na nisahau ile ya tatu, na Arabic language au languages, kitu kama hiyo.
Mhm.
Lakini sasa ni jamia kubwa sana. Hata pale nilipoondoka ilikuwa ni kubwa kweli kweli, yani very big.
Mashallah. Naam. Mhm.
Na sasa hapa mimi nilikuwa amidi wa kulia, kisha alipoondoka ule Msudani ikawa mimi nilikuwa ni naibul mudiri li shu'uni al-kulliya. Zamani alikuwa mudiri ni Sheikh Siraji. Sasa kuna naibu yake kuhusu maahadi alikuwa ni Sheikh Kale, nafikiri mwamjua, na kuhusu kulia alikuwa mimi.
Kale rahimahullah.
Kisha tukabadilisha ile kukawa kuwa na jina la Amid, hasa tulikuwa tukifikiria kwa kuwa sisi tu affiliate na baadhi ya university nyingine. Sasa mimi nikaitwa Amidi pale, nikaitwa sasa niko Amidi siku nyingi, lakini nilikuwa nikimtiriri Sheikh Siraji aniondoe kwenye imada. Hata mara moja akakubali, akaja Sheikh Dr. Faisal akawa amidi pale mwaka mmoja, lakini kisha akarudi, akanambia wale wafadhili wataka wewe uweko we amidi. Na mimi nafikiri kwa sababu pengine wao waliona kwa hawatopenda ile composition yote ya idara iwe ni Wahindi peke yao. Nafikiri ndio sababu ikawa pengine mimi niweko na mchanganyiko namna ile.
Mchanganyiko. Mhm.
Sasa pale ndio nimekaa na ni pale nimeleta mabadiliko mengi pale kuhusu katika statute zile za mitihani, namna ile mitihani inayofanywa, na pia mambo ya kuifanya ile nini affiliate na Jamiatu Afrika.
Mashallah. Mhm.
Sisi tulikuwa kwa hakika tulikuwa tuna fikra pamoja na Mbale. Mimi Mbale ni external examiner Mbale kwa muda mrefu sana, na wanijua, na mimi nilikuwa nikiona na wao waliniambia sisi tutakuwa usahali tuta nini, lakini ikawa wale wafadhili wetu wataka tu affiliate na Sudani, tuka affiliate na Sudani badali ya Mbale.
Mhm. Mhm. Oh.
Na Sheikh Siraji pia alikuwa ataka hapa Mbale kwa hakika. Lakini sasa Sudani ni mahali pazuri, lakini tuliona ni mbali kule. Lakini alhamdulillah wafadhili walikuwa wakitoa pesa wakinini, na tuliona sasa matatizo yake wakati wafadhili walipoanza kuwa na matatizo ya kutoa pesa baada ya serikali ya Saudia kuwa ina mikazo na nini na nini, ikawa sasa hayo mambo namna hiyo ikawa sasa kwenda Sudani hawa jamaa kuna batch kadhaa za kulia tu dirasati alislamia hazija graduate kwa sababu hawajapeleka result zao Sudani zikanakishiwa zikawa approved kule. Na sasa hiyo kama ilikuwa ni mbali ingelikuwa kidogo ni rahisi, ni mahali karibu na nini, maanake pale inahitaji pesa nyingi ya kwenda kule. Mimi kaa pale kwa yani kuanzia 1997 niko pale, yani mpaka sasa mpaka 1918 1918, no mpaka
Mhm. 19 2018.
2018, mpaka 2018 mimi niko pale Kisauni
Naam. Mm. Kuanzia 20
kuanzia
19
1997.
oh, 1997 mpaka 20.
Maanake pale nilikuwa ndio nimerudi Malaysia.
Ah, kwa hivyo ina maana uliporudi tena una muda mwingi umekaa hapa sasa hivi.
La, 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 ni muda mwingi, muda mwingi, muda mwingi.
Eh. Eh, mashallah. Na muda wote ulikuwa uko Mombasa ama ulikwenda visiwani tena?
Kwa sababu mimi nilikuwa ni amidi hapa. Sasa ni amidi nilikuwa nimefungika.
Ah, eh.
Lakini Ramadhani yote nilikuwa huko, nilikuwa visiwani, nilikuwa Lamu pale.
Mm. Aiwa.
Na kuna rafiki yetu akiitwa Mahmud Ahmad Abdul Qadir, ni msomi pia, huwa ana madarasa sasa ushirikiana naye.
Mm. Mashallah.
Sasa kulikuwa na sijui ni kuna taasisi gani ya sijui ni ya wapi, ilikuwa kuna nidhamu ya iftar.
Mhm.
Sasa ile iftar ilikuwa ni iftar, lakini lengo ilikuwa ni dawa.
Mm.
Sasa siku ile kwamba tutakwenda iftar leo kijiji fulani, huwa kuanzia asubuhi pale huwa na muhadhara, huwa na tafsiri, huwa na nini, mfahamu, mpaka ile iftar yenyewe huwa ni part of activities nyingi.
Mm.
Sasa mimi kulikuwa na jamaa mmoja akiitwa Muhammad Musa, yeye pia alitoka kutoka Jamiatul Imam Muhammad bin Saud, lakini alikuwa Qasim, yeye hakuweko pale.
Mashallah. Mhm.
Sasa wakati ule sisi tuko Saudia, yeye alikuwa hako pale, lakini alikuwa pamoja na kina Sheikh, walikuwa pamoja na kina Sheikh Abu Hamza ule.
Mm.
Sasa kwa fupi, mimi nilikuwa hapa, na kwa hakika mimi nimewahi kuwa Mimi ni kwa kitambo sana, mimi ni external examiner na mimi niko amid kullia. Nimewahi kwa yani mumtahin khariji kwa wapi hapa MUM, Muslim University of Morogoro kwa muda, wana pia mpaka sasa nafikiri university ya Umma University ya mambo ya dirasati Islamia yani wa nini, na kule na Mbale, ile Mbale kwa sababu pia wana magister. Sasa pamoja na kwa mimi nimeandikia kwa muda mrefu sasa wanipunguzie, waniondoe kwenye, lakini mpaka sasa waniletea kazi zile za kuevaluate zile nini masters thesis zile zao na nini. Na kitu ambacho tulikuwa hapa, maana kitu kulikuwa na bidii sana kusomesha, na mimi nalikuwa katika administration kwa kiwahimiza wanafunzi walimu wawe na discipline ya kuhudhuria na kunini, ikiwa kama mafundisho kwa wanafunzi pia, manake hawa wanafunzi watakuwa walimu kisha sasa nyinyi watakuwa mfano mzuri.
Sawa.
Zitu kama hizo mimi pia ni katika zitu ambao nimeifundisha kule Malaysia.
Mashallah.
Na mimi kwa hakika, for information, nimekaa miaka 10 nimeondoka Malaysia, na wao wanitaka kwa hakika.
Allah.
Na wao wanitaka, lakini mimi nimekuta mimi nitakuwa mgeni hapa kwetu. Nitakuwa mgeni hapa kwetu kwa ile miaka ambayo nimekaa. Na mimi sioni sababu kwa nini mimi kawa na nini wanitaka, na alikuwa si mtu senior sana yani. Kuna maprofesa huja sangine baada ya miaka 3 they don't renew their contract. Lakini nikahisi mimi nalikuwa very particular ya nini ile. I'm very particular katika attendance. Nilikuwa very na mimi pia walimu wajua walimu zangu na pia wanafunzi, sisi tulikuwa hatuna mchezo na katika mambo ya kusoma ilikuwa hakuna vitu kama hizo yani. Sasa na kule ilikuwa ni namna hiyo. Mimi nakumbuka yani kulikuwa na kule Malaysia, for information, sipendelei kuisema mimi lakini ni nini tu, pale Malaysia kulikuwa na siku ya kwanza ile ya baada ya vacation, kukiwa na vacation. Sasa siku zile mara nyingi walimu hawahudhurii kwenye class. Sasa mimi nahudhuria madamu katika schedule ni masomo, huenda mimi kwenda klasini. Sasa nakumbuka deputy rector wakati ule kitu Arifin Suhaimi alizunguka, wajua huwa kuna schedule, wajua zile lecture rooms ni nyingi, lakini kila lecture room utajua hii ni mwalimu fulani, mwalimu fulani. Sasa yeye hupita katika department yetu, ilikuwa ni mimi tu ambao kwamba nilikuweko kwenye klasi.
Una attend.
Sasa zitu kama hizo mimi nafikiri ilikuwa zikiwapendeza, si kitu kingine. Na kazi zozote nikipewa nilikuwa nikizifanya kwa hakika, nikijaribu kumeet zile deadline zao nini, na ni training kwa kitupa zitu namna ile. Sasa mimi ndio nimejaribu sana na hao walimu wetu na wanafunzi, ingawa ni ngumu saa nyingine wa namna hii. Na mimi nilikuwa ni mimi basi hutuba saa nyingine kualikwa, sina kitu regular, lakini mara nyingi walikuwa wakinalika wale jamii ya Moscow kule kwenye multipurpose hall kwenda kutoa kalima siku nyingi, yani nilikuwa nikienda. Kisha kuna mimi nilikuwa na nini hapa Kanamai, lakini baada ya corona tulifunga ile, ilikuwa huenda kule. Na ingibahati tu mimi nilikwenda pale, kulikuwa na rafiki yangu jamaa kanambia tuweke darasa, basi ikawa na darasa na hii ya kwa Abu Hamza hapa kwa nini kwa Spark nayo ya Jumamosi, ambao ni halaka kwa hakika, si darasa kubwa yani.
Spaki pale.
Na mbaki yao ni hizi activities kama mmealikwa hapa na hapa namna hii, lakini sina kitu regular mahali pengine. Na kusoma kwa hakika nilikuwa umri wangu wote alikuwa ni yani kusomesha na kumanage masomo wale wenye kusomesha. Na alhamdulillah ile kulia yetu ilikuwa mashuhuri, ilikuwa na nini. Na mimi niliona hivyo, mimi nilipotembea Tanzania utastaajabu, mimi sendi mahala isipokuwa tumpata wanafunzi wetu wako. Kwa uzuri wa kusomesha kwa hakika. Yani hudhani pengine mimi hapa kuna
Kuna mwanafunzi wako yoyote.
lakini utahamaka utakuta wako. Kwa sababu wao watujua, si hatuwajui, wengine si hatuwakumbuki yani namna hiyo.
Mashallah, jazak.
Na wallahi mimi nafikiri kitu kikubwa katika kazi za hizi zetu za dawa za kusomesha ni mtu awe na mukhlis, awe na ikhlas, awe na commitment. Na Watu wengi saa ingine huwa na hasira na ile idara kwa sababu ya payment pengine au mshahara au nini, lakini wewe na Mungu yani manake wewe Mungu wewe umekubali kufanya kazi kwa ule mshahara, umekubali. Sasa ukikubali taka ufanye kwa lillahi. Sasa ukifanya ule ulillahi kufanya sasa umfanyia Mungu, lakini usiseme mshahara wangu mdogo basi mimi tajaribu kuhepa hepa, takujaribu kunini.
Kabisa.
Na ikiwa mathalan zitu kama zile nafikiri ni zitu ambazo za jenga na watu. Sisi pale kulia nakumbuka katika vitu tuliofanya na Sheikh Siraji, ilikuwa hatutaki mirengo yoyote pale ndani ya college, kwa sababu ilikuweko kukawa na mivutano, hatutaki mivutano pale. Na kitu kingine, kuna jamaa yani tulikuta pengine jamaa kutoka Tanzania, saa ingine wakaenda kule kwao, walikuwa wallahi tukikaa nao tukawapa mawaidha. Kwa hakika sisi Waislamu watakawaunganishe Waislamu badala ya kuwatenganisha. Yani watu ambao kwamba utakuta leo pengine maadui wakubwa wa watu wa sunna ni watu wa sunna wenyewe, wale wengine ambao kwamba kwa tofauti pengine ndogo ndogo zile, kitu kama hiki. Yani utakuta ile basuhum bainahum shadid, sifa za Mayahudi zile, basuhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, imekuwa ni sifa zetu sisi Waislamu. Sasa mimi nafikiri ni kitu muhimu sana kitu kama hiko, watu wawe wafanye zitu kwa ajili ya Mungu, na ukiwa kufanya kwa ajili ya Mungu huwezi kuteta na mtu hata kama husikizani naye, maanake utajaribu kumkinaisha ule upande wako, lakini humtukani, hutomtukana, hutomkejeli, hutomdharau, kwa sababu ni kinyume cha dawa. Maanake dawa ni reach out, kutaka kwa watu wa... Sasa ukiweka kizingiti wewe naye sasa humpati yule, maanake umeshamweka kando, na ni kinyume cha dawa.
Kizuizi.
Na dawa ni kwa yani kila mtu muite kwenye dawa, na huwezi kuita ukisha ukivunja uhusiano na yeye. Na wewe ukitukia tukia kitendo chake, tukia nini, lakini usitukie yeye kwa sababu ya zitendo. Yeye kwa wamtukia wewe wampenda, na sababu ya kumfanyia dawa kwa wampenda. Kutaka nini ni kwa wampenda. Ukiwa wampendi humshughulike, mwate afanye atakalo, mwate apotoke, mwate nini. Lakini sasa wewe hutaki apotoke, hutaki angie motoni, hutaki afanye jambo la makosa, ndio unamwendea. Sasa lazima kuwe na nini mzuri nao. Wallahi mimi nafikiri hayo inshallah.
Wallahi jazakallah khair. Naona manake hata nilikuwa niulize, lakini kila kitu naona wakava zile sehemu ambazo muhimu, na kwa hakika umeshajisha sana katika maduat, watu wenye kufanya dawa waige mifano mizuri kama ambayo Sheikh aliyoipitia. Nimependa sana hii system ambayo uliosema ulioiona sehemu za nini, wapi ni Hong Kong, wapi ulikuwa kwenda, National Youth Service, watu wawajibika katika mitaa yao. Leo utakuta Malaysia mitaa imechafuka, tutapiga kelele kutoka na sijui serikali.
Hiyo tukifanya Malaysia ni kalikuwa ni activity.
Nyinyi wenyewe mwafanye nini? Kwa nini hamujiungi mkaanza kuonesha sifa njema ya kusaidia na kisha baadaye mtafute nini nonde? Lakini siku hizi hakuna. Lakini kwa kupitia experience ambayo ulioipitia, watu watakana wapate mafunzo kutoka kwa Sheikh hapa, na wallahi alhamdulillah tumekava mambo mengi muhimu. Ningependa Sheikh sasa amalizie kutupa nasaha maduat na maratibu wanaokwenda misikitini na kurudi. Je, kule kwenda msikitini na kurudi majumbani, sisi Waislamu tuwajibika vipi katika Uislamu wetu? Kihakika tutakana tuwe.
Maanake Uislamu mwanzo ni mtu iltizame istiqama yake mwenyewe, yani mtu binafsi awe ni mustaqim, yani katika dini. Na maanake faqidu shay la yuti, ikiwa wewe huna istiqama huwezi ku reach out kwa mtu mwingine ukamfanya awe mustaqim. Sasa ni iltizamu ya ile dini katika sisi, maanake isiwe sisi ni wale lima taquluna ma la tafaluna. Sasa sisi tujilazimishe tuwe zile khairati na nini, tuko katika mstari wa mbele na yani mambo ya haramu tuyaepuke, mambo ambayo hayafai, na tuwaite watu wengine. Sasa na kuita watu wengine pia ni kutumia uslubi mzuri wa kuita watu wengine, na uslubi wa hikma, uslubi mawaidha alhasana na nini. Na Ajabu maanake sifa za Waislamu Mtume sallallahu alayhi wasallam fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika, kwa sababu ya kwa rehema ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao. Lau ulikuwa ni mtu mkali, mtu mzito, mtu nani, leo kila mmoja angali kuepuka, lakini mtu anakurubia kwa sababu aona kwa yeye apata amani, apata huruma, apata kusikilizwa, apata nini. Sasa zitu kama zile ni zitu ambazo kwamba tunataka tuwe nazo. Na Waislamu sisi tuna matatizo mengi, matatizo ya kijamii, matatizo ya kila sampuli. Waislamu wataka wawe na bidii katika chochote wanachokifanya, wa excel katika whatever they do, yani kitu sana namna hiyo. Isiwe ni maanake ile ukisema yani wa antumul a'launa, na nyinyi ndio mlioko juu, yani kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, yataka katika kila kitu chetu sisi ni bora kushinda kwa watu wengine. So katika tukifanya kazi tuwe na inthibat katika kazi kwa namna hiyo, tufanye kazi inatakiwa na ile ni wewe na Mungu. Sasa maanake pengine ule mtu anakupa kazi aweza kuwa hakuoni, mfahamu, hakuoni pengine pale, lakini wewe na Mungu, yani ufanye ile kazi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kitu kingine chochote yani zile ambazo kwamba sisi tunafanya, na tukiwa ni watu wana kazi, tuwe ni mahodari katika kazi zetu. Ukiwa kusomesha usomeshe vizuri, ukiwa ni mfano bora, fahamu namna hiyo.
Mfano bora.
Na mimi na hakika yani kuna matatizo ya watu kwa kazi, upungufu wa kazi na nini, lakini mara nyingi ukiwa wewe ni mtu multazim, ni mtu una iltizam na kazi yako ni nzuri na on time na nini, na hakika yani wewe utakuwa ni wachache watu sampuli, utakuwa utafutwa watu namna ile, watu wenye kazi mzuri na watu ambao kwamba wana kilima cha sawa sawa na watu ambao hawadanganyi, watakuwa ni watu wazuri. Na sisi duati ni kwa hakika ni tushirikiane tu nini, na huwezi yani kuna maneno yale kwa Kiarabu isema walasta bimustabqin akhan la talumuhu ala sha'thin ayu rijali almuhadhab, huwezi kumbakisha ndugu ikiwa wahesabu makosa yake, maanake hukosi, maanake hakuna mtu ambaye kwamba hana makosa.
Tayib.
Sasa ukiwa wewe yani wataka ndugu ambao hana makosa, basi utakuwa huna ndugu. Sasa ukiwa na makosa, basi mrekebishe ile makosa yake, mjaribu kunini kama ana makosa na nini, na sio iwe wewe kumwepuka ule mtu au kumkejeli au maanake humsaidii. Maanake lengo la Uislamu, mtu akiwa na makosa umsaidie arudi, aondoke yale makosa. Sasa ukimtukana humsaidii kwa hakika, ukimtukana ukimkejeli humsaidii. Utamsaidia tu ukiwa wewe wazungumza naye vizuri na wamuheshimu, ahisi wamuheshimu na humdharau. Na nafikiri kitu kama hiko ni sisi tuwaomba hawa duati wetu, na haswa katika mrengo wa Ahli Sunna ambao kwamba yani sikitisha kwa maanake ile uadui baina yao umekuwa ni mkubwa zaidi. Yani mathalan Tanzania, mathalan Barahiani yule na amfanya kazi kubwa sana, Mungu ambarikie na Mwenyezi Mungu ajalie ni katika mizani hasayati na ajalie ni kwa ajili ya Mungu yale alofanya. Lakini watu wameinuka kuliko Ahli Sunna, lengo lao kuvunda ile kila alokifanya kivundwe yani, kwa sababu kuna sababu ya yani tofauti tofauti. Kwa wale wengine ambao kwamba watu wa bid'a, watu wa nini, hawa watu wawache hawa ndio ewa sijui ni hawa ni hizbiyina, hawa ni nani, au kitu kama hiki namna.
Ya sawa.
Sasa vitu kama hizo mimi nafikiri ni muhimu sana kwa hakika tufikirie na tuangalie na pia mimi nafikiri kuna kitu cha kikubwa ambacho hapa ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, yani idha kharaja ahadukum fi safari falyu'miru ahadahum, yani nataka watu watatu lazima mtu mmoja awe amiri. Mimi na hakika ni muhimu sana watu wawe na yani awe na kuwe na mtu au kuwe na kiongozi, kuwe na nini, watu ambao wanamkubalia wao, mfahamu, wamsikize, yani mfahamu, wamsikize. Taban mtu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, lakini ikiwa ni mambo ya jitihadi Mumsikize ule mtu. Maanake ijtihadi kwa pengine mimi si twenda Lamu, mimi nitaka kwenda kwa ndege, mimi nitaka kwenda kwa gari. Sasa ule kiongozi akisema twendeni kwa gari, basi twendeni kwa gari.
Kwa gari.
Isiwe ni ndio tafutawi kwa sababu kwenda kwa ndege kwenda kwa gari, fahamu?
Ikhtilafu ile sasa. Allah musta'an.
Sasa ni yani ile marjiia ni kitu muhimu katika Uislamu, na marjiia iwe ni ya mtu binafsi, ya mtu pengine ni marjia au ni taasisi ndiyo marjia yani. Maana taasisi itakuwa na majlis, ile taasisi iwe na majlis, iwe na namna hii. Na lakini yani mtu haimpozi mwenyewe kuwa kiongozi. Kiongozi huwa akubaliwa na watu. Maanake wewe ukisema mimi kiongozi kisha yani maneno yako hatosikizwa. Au umeiba kura kwa mfano, umekuwa kiongozi, watu hawakuheshimu, yani mfano namna hiyo.
Kuheshimu
Lakini ikiwa watu yani wamekunini ni kusikizwa. Ikiwa hako sasa ndio Mtume sallam akahimiza ile asamu wa taa, ile wa in wuliya alaikum abdun habashiyun, yani maana yake ni kwa kuwe na nidhamu, na nidhamu iwe ni namna hii na imekubalika na sasa kila mtu awe na akubali ile akubali ile, hata kama yeye pengine kibinafsi hakubali, isipokuwa ikiwa ni kitu cha
nidhamu. Masia.
ni kitu cha kama wanavyosema black and white, yani hiki ni haifai, hiki chafaa. Sasa huwezi kukubaliana na mtu, na pengine ikiwa yule mtu ana wajhi, waweza kumpa udhuru yule, waweza kwa mimi sikubaliani na wewe katika hiyo tafsiri yako, lakini ni tafsiri iko mathalan, ni tafsiri is saigh, yani lahu musawigh namna hiyo. طيب nafikiri utosha.
Mashallah, jazakallah khair.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi shekhe, jazakallah khairan. Allah kubarik, Allah kujaza kila la khairi, na tutumai ndugu zetu wasikilizaji wetu watachukua mengi mengi yaliyo na faida katika majadiliano haya, na tutakuombea kila la khairi katika juhudi zako, na uendelee na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ajua pa kukuinua, na inshallah tumuomba akuinue daraja yako fi dunia wal akhirah.
Amen.
Kwa haya machache tusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khairan.
Amen. Shukran.